Kubwa limekamilika hapa John Raphael Bocco la klabu ya Simba na Mobi 8 kuingia kwenye udhamini na uwekezaji wa takriban milioni 500 kwa miaka miwili kwenda kwenye eneo la soka la vijana. Kwako wewe kama mchezaji mwandamizi kwenye kikosi cha Simba na kwenye mpira wa Tanzania, hii imekugusa kwa kiwango gani? Karibu.
Ni kitu kizuri kwa klabu, ni kitu cha kuwapongeza viongozi wa klabu, na ni kitu kizuri pia kwa uzalendo. Nikisema uzalendo wa mdhamini, kwa sababu ni moja ya kampuni inayotokea hapa hapa Tanzania, kuweza kufikiria, kuweza kuwekeza katika sekta ya mpira, tena vijana, ambapo ukiangalia kwa vijana siku zote ndio anaenda kukutengenezea kesho yako, sana sana katika mpira. Kwa hiyo ni jambo la kuwapongeza. Idea ilikuwa ni nzuri, naamini watasimama katika malengo na nia zao ili waweze kutimiza hichi kitu.
Mzee wetu Try Again amezungumza pale, amedokeza kwamba John Bocco umefurahia sana kwa sababu wewe mwenyewe unatamani sana kwenda kuwekeza ujuzi wako na uzoefu wako hapa baadaye kwenye soka la vijana hasa la klabu ya Simba. Kwa hiyo ndio ndoto ya John Bocco.
Kwa mpenda mpira wote, na mtu yoyote anayetakia kuona mafanikio mazuri katika mpira wetu wa Tanzania kiujumla, ataweza kulifurahia hili jambo la kuwekeza katika vijana, kuwa ndio msingi. Hata nyumba bora haipandishi tu na matofali kwa nyumba ambayo imara, kwa inaanziwa, inategemea msingi wake kuwa uliweka imara na nyumba itakuwa yote kiujumla imara. Kwa hiyo kwa kuwekeza katika vijana ni moja ya hatua kubwa sana kwa klabu waliweza kuifanya ambayo inaenda kuleta mafanikio. Kwa hiyo mimi kama mchezaji pia nikasema kama mpenda mpira wa Tanzania ni jambo la kufurahisha sana na ni jambo la kuwapongeza sana viongozi na kuweza kuwasapoti kwa njia moja au nyingine ili waweze kufikia malengo, na kikubwa timu ya Simba iweze kupata mafanikio yenye tija katika hili swala. Na naamini kabisa ikiweza kufanikiwa Simba, basi timu yetu pia taifa itafanikiwa, kwa sababu Simba ni moja ya nguzo ya timu yetu ya taifa. Vilabu vyote vilivyokuwa katika hii ligi vina nafasi kubwa sana kutoa mchango wao kwa wachezaji wazawa kuweza kwenda kusaidia timu yetu. Kwa hiyo tukuwepo na vilabu ambavyo vilivyopitia misingi mizuri kupitia kwa vijana, maana yake tunaenda kutengeneza mabalozi wazuri kwa timu yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tutaenda kupata timu ya taifa nzuri kupitia mazao yetu wenyewe ya ndani kabisa. Kwa hiyo ni jambo zuri, na wengine pia waige mfano ili tuweze kujivunia kwa baadaye vitu kama hivi, kwa sababu hata mpira wa sasa hivi wa dunia ndio vitu kama hivi watu wanavyovifanya ili kuweza kupata manufaa. Kwa hiyo ni nafasi kubwa kwa klabu na watumishi wake kuweza kulitilia mkazo hili jambo na kuweza kusapoti viongozi walioweka mawazo ili tuweze kufanikiwa katika hili kama taifa na kama Simba kwa ujumla.
Tumekuwa tukizungumza soka la vijana, soka la vijana. Unafikiri kwenye upande wa soka la vijana Tanzania ni maeneo gani ya kutiliwa mkazo ili kama nchi tunufaike na vipaji na talanta za vijana wa umri mdogo katika eneo la soka Tanzania?
Kwanza kupitia vilabu hivi hivi, kwa sababu ukiangalia vilabu ndio vinavyocheza ligi. Kama vilabu vyenyewe haviwezi kuwa na misingi mizuri kwa vijana, maana yake hawezi kuja kuwa na wachezaji wazuri huko mbele. Kwa hiyo tu naamini ni mifumo tofauti kama huu mmojawapo mfano wa Simba walioweka, na naamini ipo mifumo mingi tu katika vilabu tofauti na hata federation yetu, lakini naamini vinatakiwa kutiliwa mkazo na watu kuweza kuvitendea haki katika uwajibikaji. Kwa vikifanyiwa vizuri, naamini tunaweza, kwa sababu tunaona nchi nyingi hata nyingine tulizozipita vitu vingi zinajaribu kufanya vitu kama hivi na vinaanza kuona matunda. Kwa hiyo hatujachelewa, ni kitu kizuri kwa klabu kutoa ili wazo na kuthubutu kulianza, manake wameshalianza kama hivyo walivyopata mdhamini. Kwa hiyo tutakuja kuona faida yake baadaye.
Captain, tumeona CEO amegusia swala zima la elimu kwa vijana wote ambao watakuwa wamepata fursa hiyo. Tunaona vijana wengi sana wanacheza mpira lakini elimu imekuwa changamoto kwao. Kwa namna Simba ambavyo ameamua kutoa elimu bure kwa vijana wote wenye vipaji, hii ina maana gani kwa wazazi ambao itakuwa ni msaada mkubwa sana kwa upande wao?
Kwanza mimi naamini kabisa kuwa hata katika mpira elimu ni kitu kizuri pia, kwa sababu unajua ukipitia shule kuna maadili mengi sana wanapitia. Nikizungumzia kitu kama maadili, ukipitia shule unafundishwa mfano labda usipigane na mwenzako, usitukanane na mwenzako. Yaani vile vitu unavyojifunza tu kwa shule tu hii ya kawaida bila kufika katika level kubwa, inamsaidia sana mchezaji kukua, hata mimi ninavyoona mimi hata kiakili. Kwa hiyo ni jambo zuri kuwa na naamini kabisa ukiweka miundo mizuri kwa mpira na shule ni vitu vinaweza kuendana. Wanacheza.